Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, kufuatia kwa mjadala ambao umejitokeza huko mitandaoni bwana, ni kwamba meneja wa ALIKIBA pamoja na MWIJAKU wameungana kumjia juu Master J. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna hii sekeseke ambayo imekuwa imejitokeza hivi karibuni kuhusiana na interview ambayo alifanya Master J usiku wa fainali za Bongo Star Search, ambapo katika usiku huo ni kwamba Master J alifanya mahojiano na akatoboa waziwazi kwamba hawa wasanii wa kina ALIKIBA na wasanii wengine hawa kina Harmonize wote ni wabanapua, neno ambalo limeonyesha kwamba limewakwaza watu wengi sana. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba ALIKIBA alijibu akamwita Master J ni mtu wa upinde. Basi moja kwa moja MWIJAKU pamoja na meneja wa ALIKIBA wote wamelivalia njuga swala hilo na wameonyesha kwamba hawajapendezwa kabisa na kile ambacho amekizungumza Master J kumhusu msanii wao ALIKIBA. Ambapo bwana kupitia page mbalimbali za huko mitandao ya kijamii huko Instagram ni kwamba ameripoti kwanza kuhusiana, ripoti nyingi sana zinahusiana na maneno ya MWIJAKU. MWIJAKU yeye ameandika kwamba kumbe Master J ni upinde kitambo hadi dada zake walimtenga. Na ndio maana akauza nyumba ya urithi ili amuonge Rajabu Kindagule. Haya, leo tutakupima UTI. So huyo ni MWIJAKU ameandika hivyo kumdondoshea madongo moja kwa moja, kumdondoshea madongo Master J. Umeona bwana, lakini hakuishia hapo, akasema kwamba bwana, inasikitisha sana kula mali ya dhulma, lazima uwe mwehu. Unauzaje nyumba ya urithi kijana? Huyo ni MWIJAKU ameandika hivyo. Na kuna peji nyingi tu hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana amezidi mdomo, achokoze wote ila sio ALIKIBA. Mashabiki hao wanasema kwamba huyu Master J amezidi mdomo, achokoze watu wengine wote lakini sio ALIKIBA. Kwa kifupi ni kwamba mashabiki wa ALIKIBA wamekuja juu kweli kweli kuhusiana na hii issue ambayo ameizungumza huyu Master J. Kuna mtu anasema bwana, unapenda sana kununua ugomvi bwana. Mengi yako ungeacha tu yawe yanakupita. Kwa mtu anasema bwana, Master J kishachanganyikiwa huko, hata kama ni pombe ile leo hii atakuwa anajuta. Kwa sababu bwana, uwi na mimi pia nipate nyota hii ya kuchokoza watu wengine alafu wanitetee. Nani yupo tayari? Kuna mtu ameandika hivyo. So huo ni ujumbe wa MWIJAKU, ambapo pia kama nilivyokuambia kwamba kuna peji nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano kuna peji nyingine hapo ameandika kwamba alitengwa kwa kuuza nyumba na akaenda kumuonga Rajabu. Kuna mtu ameandika hivyo akasema kwamba bwana anamuonga nyumba mwanaume mwenzie. He, bwana nimelia sana. Kuna peji imeandika hivyo. Peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba mambo yanazidi kuwa mengi, Master J kagusa pabaya. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Lakini kuachana na hiyo pia page nyingine hii hapa ya Kari anasema kwamba bwana Master J huko aliko anacheka leo kajichanganya kwa King. Kuna mtu ameandika hivyo. Lakini ukiachana na hayo yote ambayo yamezungumzwa huko katika page mbalimbali na maoni ambayo yamejitokeza, kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Elidevi anasema kwamba bwana Kari alisikia kitu bongo, muache tu ashinde maana hawezi jibizana naye. Kwa mtu ameandika huwezi jibizana naye. Kwa mtu anasema bwana kwa King kajichanganya kiukweli, angeuliza kwanza tumwambie ukweli. Kwa mtu anaitwa Rezaki Pwele anasema kwamba Pwelele anasema kwamba bwana tukubaliane tu kwamba Kiba hapendi kiki na kwamba yeye ndio kiki na kwamba kiki zinamfuata King. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba hao wakina Master J bwana hawajui mziki, wasanii ambao wanafaulu BSS hawafiki popote, ila hawa waliofeli ndio wakina Harmonize wa leo. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine sasa bwana, wengi watasema sana Master J kwa kile alichokizungumza, lakini alichokizungumza ni ukweli, ule ni ukweli na wala haikuwa chuki. Kwa mtu ameandika hivyo. Lazima ukweli uzungumzwe ili tuzidi kusonga mbele. Haya, peji nyingine hii hapa inasema kwamba bwana mnatakiwa muwe na heshima. Kwa mtu anasema kwamba bwana mbona hili shoga kitambo. Kwa sababu bwana hii vita kaibeba MWIJAKU, basi siri zote zitakuwa nje nje. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue, lakini kama nilivyokuambia hapo awali kwamba pia vile vile meneja wa ALIKIBA naye amejitokeza kwa ajili ya kuzungumzia swala hilo. Huyu anaitwa Aidan Aidan Sef. Huyu Aidan Sef bwana ni meneja kabisa official wa ALIKIBA wa muda mrefu kidogo sasa hivi. Ni mmoja kati ya mameneja wa ALIKIBA ambao wamedumu kwa muda mrefu na wameshafanya vitu vingi pamoja na ALIKIBA mwenyewe. Sasa huyu Aidan bwana amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na kile ambacho alichokizungumza Master J ambacho kwa sasa hivi hapa kina trend, kwa sababu Master J alisema kwamba Bien Soul ni msanii wa R&B, huwezi ukamlinganisha kabisa na hawa wasanii wa Tanzania, wengi wao ni wabanapua. Akamuuliza kwamba je, ile show ya juzi kule Trace ALIKIBA angekuwepo ingekuwaje? Ale Master J akapigilia umo umo kwamba ALIKIBA naye pia ni mbanapua. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huyu Aidan anasema kwamba bwana Master J, sidhani kama kuna genre ya mziki inayoitwa kubana pua. As far as I know, wabana pua ni neno la dhihaka linalotumiwa kuwakejeli wanamziki waimbaji. Heshimu kazi za wenzako, ni sawa tu, ni sawa kutoa maoni, lakini kila mara unapotoa maoni yako bwana, maoni yako unayoyatoa kwa dharau, maoni yako huwa unayatoa kwa dharau nyingi sana, na hii sio kwa ALIKIBA. Umekuwa ukifanya hivyo kwa wasanii wengine pia. Ungeweza kumsifia Bien kadri unavyoweza bila kudhalilisha wengine. Stop being disrespectful. Heshimu brandi za watu, otherwise sisi tutakuvunjia heshima na haitakuwa na mwisho. Umeona bwana? So hivyo ndivyo Aidan, meneja pia wa ALIKIBA, naye amekuja kutoa hiyo kauli waziwazi. So hapa kuna page hapa amekuja ameripoti ameandika kwamba meneja wa ALIKIBA amemwonya Master J aache kuvunjia watu heshima na kulinda brandi za watu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, ukija kwenye comment hapa kuna mtu anasema bwana, katika kitu upaswi kufanya kwenye nchi hii basi ni kumtukana ALIKIBA. Aise, ana watu huyu jamaa, hapana kabisa. Kwa mtu amesema kwamba bwana, mbona hili Kiba keshamaliza yeye mwenyewe tena kwa maneno moja tu kusema upinde hawezi rudia. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment na yeye ameandika kwamba bwana, huyu Master J msisahau kwamba alikuwaga amemkatisha amemkatisha tamaa Harmonize BSS, akasema kwamba amempa no tokea alivyokuwa yuko nje. Kwa mtu anasema bwana, zingatia neno na haitakuwa na mwisho. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, mbona pua wamesema bwana wamebana pua wamekasirika. Kuna mtu ameandika hivyo, wabana pua wamekasirika. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba wabana pua wamekasirika. Kuna mtu amesema bwana, kiukweli sasa kimesha umana. Kwa sababu kiukweli wamemkosea sana Kiba. Umeona, hizo ni comments ambazo tumekutana nazo. Kuna mtu anasema kwamba bwana, pale aliposema kwamba anabana pua kama Wahindi ndipo palipo waumiza zaidi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, huyo master wenu bwana hajui nini anachokifunza hadi wamuite master. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huyu huwa kuna watu anawaogopa. Msikilize anapomuongeleaga AY au FA na kadhalika. So hizo ni comment. Ukiwa kama mdau wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.